Na walimu ni wazuri na mipango yake ni mizuri mpaka sasa hivi, na tunaendelea na masuala ya kuhimiza kuhakikisha kwamba shule zote za taasisi zote za Kiislamu, iwe za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA au taasisi nyingine za Kiislamu, ziwe zinatoa masomo ambayo yanakidhi haja kwa wanafunzi tuliokuwa nao, na kuna mikakati maalum ambayo walimu wetu wazuri wanaotushauri katika upande wa elimu wanafanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa iwe bora, tumnyanyue mtoto wa Kiislamu kutoka katika hali alionayo na kufikia katika hali ambayo ndio itaka sisi. Baadaye tupate viongozi wazuri ambao ni Waislamu, tuondokane na ule mwimbo wa kupiga kelele kila siku kwamba sisi tunaonewa.
Toa shukrani, sema shukrani. Asante kwa
Kama tutajipanga vizuri katika swala la elimu, basi itakuwa hakuna wasiwasi kwamba swala la kwamba sisi tunaonewa itakuwa halipo, kwa sababu itakuwa tayari tuko wengi tuliosoma, na ambapo serikali inapohitaji wataalamu watalazimika wapate wataalamu kutoka katika upande huu tuliokuwa nao.
mmoja tu toa shukrani ili wengine waseme.
Na vipi kuhusu swala la mtoto wa kike kwa
Shukrani, natoa shukrani kwako.
Naam, sijamsikia.
upande wetu sisi Waislamu, swala la kupata elimu watoto wa kike hasa sisi elimu yoyote watoto
Elimu ya
Kwa upande
Kumpa kipaumbele mtoto wa kike.
mtoto wa kike
Kwa upande
Sasa nakusisitiza akimaliza huyu maliza.
tumeyazungumza zamani, ambao watoto wa kike tumeyazungumza zamani, na kuna utaratibu mkubwa sana, na kama mlisikia kuna mfuko wa Mufti, basi wengi katika huo mfuko ni watoto wa kike, na wengi sasa hivi wanakwenda chuo kikuu waliopitia katika mfuko wa Mufti.
mwambie
Nadhani nakumbuka mpaka sasa hivi mkurugenzi wa elimu hayupo hapa, lakini sio chini ya 4,000 tangu mwaka 2016 mpaka huu mwaka 2021, sio chini ya 4,000.
16.
Na ndani ya hao 4,000 wanafunzi waliosomeshwa na mfuko wa Mufti wanawake ndio waliozidi zaidi. Mimi mwenyewe nishawatembelea katika mashule mbalimbali, nikashangazwa mimi kuona jinsi walivyokuwa wingi watoto wa kike. Kwa hiyo tumewatoa kipaumbele sana kwa watoto wa kike kwa ajili ya kujikomboa katika upande wa elimu. Na elimu haina ubaguzi kwamba lazima wapewe watoto wa kiume tu, watoto wa kike waachwe.
Shukrani tuondoke bwana.
Katika Uislamu hakuna jambo la namna hiyo. Sisi tuna maelezo mazuri na tuna kiigizo kizuri ambacho tumekipata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwasomesha wakina mama, na akatokea Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha kuwa ni mwanachuoni mkubwa anaongoza hili jahazi la upande wa kina mama. Kwa hiyo tumetoa kipaumbele katika upande wa elimu kwa kina mama.
baba, sisi tukushukuru.
Thank you, thank you, thank you.